Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahimiza viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kuiombea nchi amani wakati huu ikielekea kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuungane na Nancy Ibrahim.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipotoa salamu kwa waumini wa dini ya Kiislamu wa madrasa ya Mariam ya Mfenesini wilaya Kaskazini B alipojumuika katika dua maalumu ya kumwombea iliyoandaliwa na madrasa hiyo. Ameeleza kuwa mambo yote ya maendeleo yataweza kufanyika ikiwa nchi itabaki na amani na wananchi kuwa na umoja na utulivu wa nchi, huku akiongeza kuwa hakuna nchi yenye machafuko iliyopata maendeleo, hivyo kila mmoja ana wajibu wa kusisitiza amani kwa maslahi ya nchi. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi ameeleza kuwa uzoefu unaoonyesha kuwa kwa muda mrefu nchi ilikuwa ikipata matatizo hususan wakati wa uchaguzi, hivyo ni vema mambo hayo yasijirudie tena kwa kuhubiri amani ndani ya jamii.
Mambo mawili tunayoyaomba mara zote ni kuombea nchi yetu amani na kuwaombea viongozi wake. Kwa hivyo nyinyi mnayafanya hayo kila mara. Tunao wajibu wa kuiombea nchi yetu. Hakuna nchi yenye machafuko halafu ikapata maendeleo. Wachilia mbali maendeleo, hata ibada wanashindwa kufanya kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu. Kwa hivyo tunao wajibu wa kuiombea nchi mara zote, tuwe tuna amani na utulivu.
Katibu mtendaji wa afisa ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume amesema kabla mambo yote nchi ni lazima iwe na amani na watu wake wana wajibu wa kuiombea amani, kwani ndio nyenzo muhimu kwa nchi inayohitaji maendeleo.
Taendelea kuomba amani kwanza. Nabii Isa kaomba amani kwanza, Nabii Yahya katanguliziwa amani kwanza, Nabii Ibrahimu kaingia mji wa Maka kaomba amani kwanza. Tuna haki sisi ya kukuombea leo na kesho na kesho kutwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atatukabalia dua zetu. Na kweli mimi shahidi, madrasa hii Mariam inakuombea dua sana kila wiki, na mimi napewa taarifa kwamba hapa wanaomba dua sana, na Mwenyezi Mungu atakabalia inshallah.
Akisoma risala ya waumini wa madrasa hiyo, Sheikh Suleiman Mohamed Othman amesema jambo hilo la kuombea dua hususan kwa viongozi ni katika ibada tukufu zilizotiliwa mkazo katika dini ya Kiislamu, huku mlezi wa madrasa hiyo Saidi Nasir Bopar ameahidi kuendeleza kuunga mkono juhudi za kuiendeleza madrasa hiyo pamoja na kumuunga mkono Rais Dr. Mwinyi katika kuleta maendeleo ya nchi. Kabla ya dua hiyo, Maalim Alhaji Dr. Mwinyi alimjulia hali mwanzilishi wa madrasa hiyo Bi Mariam Omar Mohamed ambaye kila siku husoma Qur'ani nzima.
Ni taarifa yake Nancy Ibrahim. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa muda wa wiki mbili kwa halmashauri ya manispaa Ubungo, TARURA, TANROADS na mamlaka bandari nchini TPA kwa kushirikiana na kampuni ya Bravo kushughulikia ubovu wa barabara ya malori kuingia kwenye bandari kavu iliyopo Ubungo ili kumaliza msongamano wa malori. Nancy Ibrahim anatupa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kutembelea bandari kavu ya Ubungo, Chalamila amesema uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye bandari ya Dar es Salaam umeongeza wingi wa mizigo, hivyo ni muhimu miundombinu ya barabara ikaboreshwa kwa haraka kuepuka msongamano wa malori. Aidha, Chalamila ameitaka TPA na kampuni ya Bravo kuimarisha mifumo ya upakiaji na ushushaji mizigo kwenye bandari kavu ya Ubungo sanjari na kuongeza idadi ya wafanyakazi, huku pia akielekeza kuwepo kwa utaratibu wa malori kupakia nje ya mji kabla ya kuja kupakia ama kushusha mizigo ili kupunguza msongamano wa magari jijini humo.
Sasa ni muhimu kubwa sana malori ya paki nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwezekana au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kabla kabisa hawajaingia katika kipande hiki cha magari mengi. Lengo ni kwamba malori yawe yanaingia huku kwa wito maalum, pale yanapoonekana mengine yamekwisha punguzwa, basi nayo yanaweza yakaletwa. Sasa hivi hakuna huo utaratibu, ndio maana malori yanajaa, yanafunga barabara, na mwisho wa siku wananchi wetu ambao wanawahi kwenda makazini, wanawahi kwenda kutibu watu, wanawahi kwenda kufundisha watoto wetu, wanawahi kwenda kufanya shughuli zingine zenye nyeti, wanakosa kwenda kufika kwa haraka. Na kama kuna mgonjwa alihitaji daktari bingwa, anaweza hata kufariki kwa sababu ya foleni kubwa ambayo tunakuwa tumekwisha isababisha.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mamlaka bandari TPA Obed Galas, mtendaji mkuu wa kampuni ya Bravo Bosco Haule Kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Paul Mwele na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Jafari Nyaigeha wameahidi kushughulikia changamoto ya barabara hiyo kwa haraka.
Tumepokea maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hususan katika utengenezaji wa access road ya kuingia katika bandari hii kavu ya Ubungo, lakini vile vile kushirikiana na halmashauri katika kutafuta eneo kwa ajili ya kuweka malori kabla hayajaja hapa bandarini. Napenda kuwaambia wateja wetu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaendelea kusimamia shughuli zake na kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee kuleta mizigo katika bandari yetu.
Maelekezo yake pia tumeyachukua, ambayo mojawapo ni kuhakikisha magari hayaingii hapa isipokuwa yakiwa yameitwa, na tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA na nafikiri tutaendelea na mjadala huo kwa ajili ya kuhakikisha magari hayo yanabaki Misugusugu kabla hayajafika hapa ili kuondoa huo msongamano. Hiyo itakuwa ni short term solution. Lakini kwa mtazamo wa kuangalia kuelekea mbele zaidi, tunaangalia pia uwezekano wa kupata maegesho mengine kama wenzetu meya alivyosema, tutapata eneo hilo ambalo tutaweza kuyaweka magari kwa ajili ya usalama zaidi.
Hali ya barabara kimsingi, kutokana na uzito wa magari na wingi wa magari hayo, haiko katika hali nzuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza ndani ya wiki 2 tuwe tumeshaifanyia matengenezo ya dharura, na sisi kama TARURA kushirikiana na TPA na Bravo na TANROADS kwa pamoja tunakwenda kufanya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndani ya wiki 2, na hasa ikizingatia tunaenda kipindi cha mvua.
Tumesema mara baada ya kikao hiki tutakaa na uongozi wa TPA pamoja na Bravo kujadiliana namna nzuri ya kuweza kulitengeneza hili jambo. Tumepokea, ametupa mambo mengi kiuchumi katika manispaa yetu ya Ubungo na tumepokea, na nazungumza kwa niaba ya baraza la madiwani CMT, wote kwa pamoja tumepokea hili jambo na tuyafanyia kazi mara moja kama alivyoelekeza katika maelekezo hayo.
Nao baadhi ya madereva wa malori Jafari Abdallah na Ramadhani Lugome wamezungumzia adha wanayoipata kwenye barabara hiyo pamoja na ushushaji wa mizigo kwenye bandari hiyo kavu ya Ubungo.
Sio afya kimagari, kwa sababu barabara ni mbovu, tunavunja maspringi, mabusta yanapasuka kwa sababu ni barabara mbovu. Unafahamu? Hii barabara wanaizuia, lakini wakiona kule magari yamejaa na hapa kama kuna watu kidogo wanakuja, labda mtu anafanya mipango, ana 10,000 ana elfu ngapi, wanafungua utepe hapa, magari yanapita hapa. Kwa hiyo wanalokuwepo kule wanaendelea kubaki kule kule, hapa wengine wanapita kiurahisi kabisa. Umeona shida inayokuwepo hapa? Sisi kule mimi nimekuja tokea tarehe 25 Christmas mpaka leo sijashusha na bado sipo, nipo huko. Sijui kama hapa nitafika lini hapa. Kama ni kesho, kesho kutwa, sijui mundani nitaingia lini. Tokea tarehe 25 gari ipo huko nyuma.
Kwa nini iwe hawa Access na Bravo? Kwa sababu kuna kampuni mbili hao, Bravo na Access, mimi nazijua vizuri. Walichosababisha wahamishwe Buguruni nafasi ndogo, Eliamza ndio tumeletwa hapa, lakini hapa tena ndo zaidi, ndo zaidi kabisa kabisa kabisa. Kwa nini wasiwahamishie kule Kwala, wakashusha kule na mizigo wakaanza kubeba kule? Magari ya town trip mbona yako mengi tu kuliko adhabu hii tunaipata hapa.
Asante Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Wananchi wa wilaya Longido mkoani Arusha kutoka katika dini na madhehebu mbalimbali wamekusanyika na kufanya maombi ya dua ya pamoja kuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025, huku shabaha ikiwa ni kuliombea taifa na viongozi wake. Hazra Omari ana taarifa.
Akiwasilisha salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa maombi hayo, naibu waziri wa madini na mbunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa amesema pamoja na maombi walioyafanya, Rais Dr. Samia amewakumbusha wakazi wa wilaya hiyo kutumia mvua za masika kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kuona wananchi wa Longido katika dini zao mbalimbali, tamaduni zao na mapokeo yao wakikaa pamoja ili kumwomba na kumtukuza Mungu. Jambo la kumshukuru Mungu na kupiga makofi sana. Niwaletee salamu za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anafahamu kwamba leo sisi Longido tumetangaza ni siku ya kumwomba na kumshukuru Mungu, lakini akawaambia waambie anawapenda, lakini mkumbuke kupanda miti kwa sababu hizi mvua Mungu ametujalia kwa wakati.
Naye katibu wa Baraza la Amani wilaya ya Longido Simon Morris pamoja na mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni shehe wa wilaya ya Longido Ramadhani Mpangala akaeleza umuhimu wa kufanya maombi.
Wewe ni Mungu, hatumjui mwingine. Yehova, tunakujua wewe.
Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Maana yake kwamba taifa lolote ambalo kwamba hakuna amani, kwa maana kwamba hakuna maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ambayo kwamba viongozi ambao tunategemea kwenda kuwa nao kwa ajili ya uchaguzi. Jambo la kwanza, naombea uchaguzi na ufanisi mzuri, lakini la pili tunategemea kwamba basi viongozi wetu waendelee kutuhamasisha na kudumisha amani.
Wananchi wa Longido tumeshuhudia katika barabara hii ikipoteza vijana wetu wengi kupotelea magereza, si kifo, wengi kupotelea magereza. Kwa nini wanapotelea magereza? Ni kuacha ule uadilifu, kuondosha hofu ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, ndiyo inatokea haya, mtu anakwenda magereza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Longido Salim Kali ametumia nafasi hiyo kuwaalika wafanyabiashara kutoka nchini Kenya kuja kufanya biashara kwenye mji wa Longido kwa muda wa siku 5 bila masharti yoyote ili kukuza kipato cha wananchi hao katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka.
Natangaza rasmi wale wote ambao Watanzania wako Kenya na wale wa Kenya wanaotaka kuingia Tanzania, na kwa sababu ya ujirani mwema tumepewa nafasi ya kilomita 15 sisi tuende Kenya na wao waje hapa. Naongeza kilomita 10 watoke Kenya waje wafanye biashara hapa kwenye uwanja. Kuanzia leo mpaka tarehe 1 wanaweza kufanya biashara ya mitumba, ya chakula, ya kuuza vyombo na kila kitu. Na uwanja huu na kuelekeza OCD utafanyika kazi kwa ajili ya maonyesho mbalimbali kuonyesha Longido tupo, Arusha tupo, Arusha ni utalii, Arusha ni dola.
Shukran sana Hazur Omar na taarifa hiyo. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza viongozi wa ngazi ya juu wa kampuni zinazonunua tumbaku katika mikoa ya Katavi, Shinyanga na Tabora kufika mbele ya kamati ya uchunguzi kujibu tuhuma dhidi yao zinazowahusisha na uhujumu uchumi wa kile kinachodaiwa wamewauzia wafanyabiashara magunia ya kufungashia tumbaku badala ya kurejesha kwa wakulima ambao ndio wamiliki halali wa magunia hayo ambayo yanatambulika kama majafafa. Nancy Ibrahim anatupa taarifa zaidi.
Bashe ametoa agizo hilo mjini Tabora wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu mafanikio ya operesheni maalum aliyoianzisha ya kuwasaka wafanyabiashara haramu ya majafafa katika mikoa hiyo, ambapo mpaka sasa watu 15 wamekamatwa wakiwemo wafanyabiashara. Hata hivyo, Waziri Bashe ametangaza vita dhidi ya vitendo vya uhujumu uchumi vinavyofanyika kwenye zao la tumbaku, ambapo ametaja kuna mtandao mkubwa wa watu wanaojihusisha na vitendo hivyo, huku akiwataka viongozi wa kisiasa nchini kutoingilia operesheni hiyo. Aidha, Bashe ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama vilivyomo ndani ya kamati hiyo kutokuwa na muhari na mtu yoyote, hata kama ni kiongozi wa kisiasa, atatakiwa kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Utaratibu wa tumbaku uko wazi. Gunia sio mali ya kampuni, ni mali ya mkulima. Mkulima arudishiwe gunia lake. Kuliuza gunia hili kwa mkulima mara ya pili ni wizi. Hizi robota zilizokamatwa mpaka sasa zina thamani isiyopungua bilioni 1.4. Na ninaagiza sasa mkurugenzi wa bodi ya tumbaku yuko hapa ashirikiane na mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika kuhakikisha kuwa magunia yote yaliyotumika mwaka jana yamerudi kwa wakulima yote, na kila AMCOS imepelekewa magunia yake. La pili, timu hii ya uchunguzi ninaagiza CEOs wa kampuni zote zilizoonekana zimeuza magunia haya, wakurugenzi wa uhasibu, head wa factories, management zote za kampuni zilizotajwa wanaripoti Tabora, wanatoa ushirikiano. Tunataka kuwajua maafisa kwenye viwanda vya tumbaku wanaohusika na uuzaji wa gunia hizi. Wahalifu wale wametuonyesha hadi dispatch za baadhi ya kampuni. Kwa hiyo ni kampuni hizi zimehusika kutoa hii mizigo. Huu ni wizi.
Vijana kupitia sekta ya usafirishaji wa bodaboda, bajaji na magari wameiomba serikali kuwaunganisha na fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana ndani ya mkoa wa Katavi ili waweze kupiga hatua kwa kuongeza kipato chao na taifa kwa ujumla. Neema Hussein ana taarifa.
Vijana wameyasema hayo katika uzinduzi wa kampeni ya Samia Mtaani Kwetu yenye lengo la kukutana na makundi mbalimbali ya vijana wajasiriamali, kuwaweka pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazowafanya washindwe kufikia malengo yao.
Tunajua sisi tuna changamoto zetu nyingi nyingi, na nyingine tunawafikishia mezani kwa maandishi, kwa vikao, kwa kukutana, kwa kupigiana simu, lakini kubwa linalotutafuna Wanakatavi ni fursa. Kubwa linalotutafuna Wanakatavi ni fursa. Bado tuko nyuma kwenye swala la fursa. Tunaomba kama serikali mlifanyie kazi. Tunatamani sana tupige hatua kama mikoa mingine tunavyoona. Tunatamani sana.
Nataka nitumie fursa hii leo kuomba uongozi ulioko hapa kupitia mwenyekiti wetu wa vijana. Tunajua kuwepo wako wewe na mwenyekiti wa vijana wilaya na kiongozi huyu na mwenyekiti, hakuna kinachofeli. Sisi mkoa wa Katavi tumebarikiwa kuwa na mbuga kwa maana ya hifadhi ile National Park. Kwetu sisi vijana ni fursa kubwa, hususan madereva bodaboda, bajaji na magari kadhalika. Tunatamani kiwe kituo kabla watalii hao wanaoingia mkoani kwetu, kabla hawajaenda National Park, kuwe kuna kituo maalumu ambacho watalii wataanza kusurvey ndani ya mji wetu, wasome historia ya mji wetu, na sisi kama vijana tutanufaika kuwatembeza wale watalii kupitia vyombo vyetu.
Akizungumza katika uzinduzi huo, mjumbe wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Taifa Debora Joseph amesema lengo la kampeni hiyo ni kuwakutanisha vijana na fursa mbalimbali za kiuchumi, huku mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mpanda akidai kampeni hiyo pia imelenga kutambua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mitaa yao.
Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawafikia makundi mbalimbali ndani ya mkoa wetu na kuwaunga mkono katika shughuli zao za kila siku ili kuongeza ufanisi. Lengo la pili ni kuendelea kuwajengea uwezo makundi haya kwa kuwakutanisha na fursa mbalimbali ikiwepo mikopo ya 10% na namna bora ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, vijana hawa bado wanahitaji kupata elimu, kujengewa uwezo namna gani wanaweza kufanikisha shughuli zao ili kujikwamua kiuchumi.
Katika kampeni yetu ya Samia Mtaani Kwetu. Kwanza niwajulishe madereva bajaji, serikali yenu inaitambua kampeni hii na inashirikiana na waandaaji wa kampeni hii. Nikisema Samia nasema mtaani kwetu. Samia, Samia, kama alivyosema mwandaaji, miradi yote iliyotekelezwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ipo kwenye mitaa yetu. Kwa hivyo, kwa kupitia programu hii, kila mtu atakisema cha kwake alichonacho mtaani kwake, na tukivijumuisha vyote tunavipata vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amevifanya kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wetu kwa ujumla wake.
Ni taarifa yake Neema Hussein. Jeshi la polisi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza limewataka makondakta na wasaidizi wake katika vituo vya daladala jijini Mwanza kuhakikisha wanaendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo pindi wanapoona viashiria vya uhalifu katika vituo vya daladala, ikiwa ni pamoja na wao kuzingatia usafi. Manuel Meshek ana taarifa.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa polisi wilayani humo OCD Virginia Sodoka wakati akizungumza na makondakta na wasaidizi wake ambao wamekutana katika kikao chao cha mwisho wa mwaka katika eneo la Butimba.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hiki kikundi, kinasaidia pia kutanzua matatizo ya uhalifu pamoja na wahalifu. Maeneo yetu ya Nata yalikuwa yana uhalifu sana, lakini kupitia hivi vikundi tunasaidiana na tuendelee kushirikiana kuhakikisha pale vibaka wasiwepo kabisa. Tumeelewana ndugu zangu? Awi awa, kusiwe na vibaka, yani mtu aje pale asafiri arudi pale akiwa salama, Nata ni salama. Mtu ametoka mikoa mingine ameshukia pale, anashuka salama na mali zake na mizigo yake ikiwa nini salama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja huo katika kituo cha daladala cha Nata, Nasoro Musa, Ameeleza lengo kubwa la wao kukutana, huku akilishukuru jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kuendelea kukomesha vitendo vya uhalifu katika vituo vya daladala, ambapo ameahidi kuendelea kuwahimiza wanachama wake kushirikiana na jeshi hilo ili kuendelea kukomesha uhalifu katika vituo hivyo.
Kama mimi mwenyekiti najieleza kwamba nitashiriki na jeshi la polisi kupunguza uhalifu katika eneo letu la Nata, sana hususan wale vibaka wa mifukoni pamoja na wale wizi ambao wanategemea kwamba vitu vya watu vinavyoachwa na kuondoka navyo. Kwa hiyo mimi nasema kama mwenyekiti nitashirikiana na jeshi la polisi kutokomeza uhalifu wote katika eneo letu la Nata.
Aidha, baadhi ya makondakta na wasaidizi wao wamesema kuwa jeshi la polisi limekuwa likishirikiana nao katika kuhakikisha usalama unaimarika kwenye vituo hivyo, huku akielezea kuwa kwa sasa wananchi wameondokana na mtazamo wa zamani wa kuwa wasaidizi wa makondakta ni wahalifu.
Tunaahidi jeshi la polisi tutashirikiana pamoja kwenye kituo chetu cha daladala kuheshimisha jeshi la polisi kushirikiana na kituo cha daladala chetu cha Nata. Hautakuwepo na uhalifu, tutakabiliana na yote, atakaye kuja kwa uhalifu tutamzuia.
Tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini bila kusahau tunalishukuru sana jeshi la polisi ambalo tulishirikiana nalo kwa ujumla katika hali shughuli zetu tunazoziendesha. Tunashirikiana na jamii kwa ujumla ili kusudi shughuli zetu zionekane ni rafiki. Ingawa shughuli zetu hizi awali zilikuwa hazionekani rafiki, lakini kutokana na muonekano wa kipindi hiki kuielekeza jamii kwa vitendo imesharasimika kuonekana ni shughuli ambayo ni rafiki, na ni rafiki ambayo hata jamii inakuwa ni rafiki kwetu, sababu inayotuzunguka jamii inaona vitu tunavyokuwa tunavifanya.
Shukran sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Viongozi wa vijiji na kata katika maeneo yanayopakana na pori la akiba la Kijereshi mkoani Simiyu wamepewa jukumu la kukabiliana na changamoto na mwitikio mdogo wa watalii wa ndani kwa kuhamasisha utalii wa ndani kwa wananchi hao. Taarifa na Samira Yusuf.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA katika pori la akiba Kijereshi wamekutana na kutalii pamoja na viongozi hao, lengo likiwa ni kuonyesha hali halisi ya uzuri wa vivutio vilivyopo katika pori hilo ili wakawe mabalozi katika jamii.
Wengi wanafahamu kwamba utalii ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wengi wanaogopa, lakini kama tukiwafikishia elimu kwamba utalii ni gharama kidogo sana ambayo kila mmoja hata kama mwenye kipato cha chini endapo kama ataamua kutalii anaweza kufanyaje kufika katika maeneo haya na akaenjoy. Kinachotakiwa kufanyika ni elimu tu, kuwafikia wale watu husika wanaohusiana na masuala ya utalii, lakini pamoja na sisi viongozi kuwafikia wananchi kwenye maeneo yao, kuwapa elimu ili waweze kuwa na uelewa kuhusiana na masuala ya utalii.
Nimeweza kuona wanyama, swala, tembo pamoja na wanyama wengine. Anaweza akajifunza kwamba huku ni kwa hata Watanzania wenye hali duni wanaweza wakaja huku wakatembea, pia wakajifunza vitu vingi.
Mafanikio huenda sambamba na changamoto. Licha ya uwepo ongezeko la watalii katika pori hilo, bado ujangili haujakoma.
Information is power. Kwa hiyo kwa kila mtu ana nafasi yake. Waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, vijiji, wenye viti wa vijiji, tuna nafasi ya kuwapa taarifa. Taarifa ndio kila kitu. Ukimpigia tu simu mkuu wa pori au mhifadhi au ofisa yote, bwana, kuna information, kuna 1 2 3.
Waachane na ujangili kwa faida ya kizazi kilichopo na kijacho. Leo sisi tumewaona wanyama hawa na tunaona kwa ukaribu zaidi. Haitapendeza sisi kwa faida, kwa mawazo yetu kuwateketeza hawa wanyama, hawa watoto wanaokuja na wajukuu wetu wasije kukuta wanyama hawa. Lakini faida kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla.
Hali ya utalii katika pori hilo imeelezwa.
Kipindi cha nyuma kidogo mwitikio wa utalii wa wageni wa ndani imekuwa sio kubwa sana, hivyo tumeendelea kuchukua mikakati mbalimbali ya kuhamasisha wageni wenyeji kuendelea kutembelea pori hili la Kijereshi. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kama ambacho tulichokifanya leo, ni kutumia viongozi hawa ambao tumewalika katika eneo hili. Tunaamini wataenda kuwa mabalozi wazuri katika kuongeza idadi ya watalii wa ndani kuja kutembelea katika pori hili la akiba la Kijereshi.
Tumerithishwa tuwarithishe ni kauli mbiu ya utalii katika pori la akiba la Kijereshi, ambapo leo wameamua kuifikia jamii kupitia viongozi wa serikali za mitaa pamoja na madiwani kwa lengo la kuweza kuhamasisha utalii wa ndani, ambapo wananchi wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na utalii huu. Samira Yusuf, TVE.
Asante Samira Yusuf na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.